Zeze Digital, ishi ndoto yako.
Wakazi wa Arusha pamoja na maeneo ya jirani waaswa kufika katika kambi ya madaktari bingwa waliofika katika kituo cha afya Kaloleni takribani kwa siku 5. Dr. Anna Kimaro ambaye ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kaloleni amesema kuwa wapo madaktari bingwa wa watoto, upasuaji, magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa ya kina mama. Hivyo ametoa rai kwa wakazi wa jiji la Arusha kufika katika kituo hicho cha afya kwa ajili ya uchunguzi na kupata matibabu.
Kwa majina naitwa Dr. Anna Kimaro, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kaloleni. Tuna kambi ya madaktari bingwa maarufu kama madaktari bingwa wa Dr. Samia ambaye ni Mheshimiwa Rais, ambayo watakuwepo hapa kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 25. Leo ikiwa ni siku ya tatu. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Na madaktari hawa, tuna madaktari wa watoto, daktari bingwa wa watoto, tuna daktari bingwa wa upasuaji, tuna daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, tuna daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, na pia tuna muuguzi, yeye huyu ni muuguzi specialist ambaye anaendelea kutujengea uwezo sisi wataalamu waliopo katika kituo. Ukiacha wagonjwa ambao wanahudhuria, lakini sisi pia wataalamu wa ndani tunaendelewa kujengewa uwezo. Tunaamini kwa siku hizi 5 ni mambo makubwa sana yatakuwa yamefanyika. Mpaka sasa mwitikio sio mbaya, mwitikio ni mkubwa, lakini tunatarajia mwitikio utakuwa zaidi kwa sababu tukiangalia jinsi siku zinavyoenda, wenye uhitaji wamekuwa ni wengi. Na ukiacha huduma hizi ambazo wanazitoa, lakini pia kuna huduma za upasuaji ambazo zinaendelea, ikiwepo upasuaji wa kinywa na midomo wazi, kwa sababu tunaye daktari bingwa wa eneo hilo ambaye pia anaendelea. Niwaombe tu wananchi hasa wa jiji la Arusha na maeneo ya jirani kujitokeza kwa wingi kutumia hii fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameona ni vyema ikafanyika katika jiji letu la Arusha na hasa katika kituo chetu hichi cha Kaloleni. Kwa kuwa vipimo na kila kitu vinapatikana, kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umewekwa hasa katika vifaa tiba. Kwa hiyo niwakaribishe wote waweze kukaribia. Na hata baada ya madaktari bingwa hawa kumaliza muda wao wakati wakiwa hapa, tunaamini tutakuwa kwenye eneo la kuweza pia kutoa huduma hizi kwa kiwango kingine, kwa kuwa tumewezeshwa kwa upande wa vifaa tiba, tumewezeshwa kwa maana ya taaluma. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wa jiji la Arusha, sisi tupo tayari kuwahudumia. Sasa kwa siku ya kwanza tuliwaona wateja zaidi ya 210.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kama Ze-Digital.